Mama aliposema kauli mbiu ya 2024 ni mwanamke mafanikio, ndani yangu huwa kila siku ninasema hakuna kauli mbiu inakuja ambayo inakuja kama hewa. Kauli mbiu inayokuja inatakiwa ikipita iwe umekuwa wewe ile kauli mbiu ambayo imeshatangulia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa naomba unisaidie kufungua Biblia yako kitabu kile cha Mithali sura 25 na mstari wa 13. Mithali 25 na mstari wa 13. Swala la mafanikio ni swala pana. Mama ameongea hapa vitu vya msingi mno. Ameongea sentensi moja ambayo inajumuisha kila kitu, ya kwamba hauwezi kufanikiwa kuliko wewe akili yako, haiwezekani. Mafanikio hayawezi kukuzidi, hayawezi kukuzidi. Na ndio maana yule mwana mpotevu alipopewa sehemu ya urithi, ule urithi ulirudi na kuwa sawasawa na ufahamu alionao. So haijalishi utacheza kikoba, haijalishi utacheza mchezo, haijalishi utapewa urithi, kila kitu ulichonacho lazima kilingane na ufahamu ulionao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haviwezi kuwa vikubwa alafu ukawa mdogo, no. Kadri unavyokuwa wewe na maisha yako yanakuwa katika kila sekta. Bwana asifiwe sana. Mithali 25 na mstari wa 13 unasemaje?
Kama baridi ya theluji wakati wa mavuno, ndivyo alivyo mjumbe mwaminifu kwao wamtumao, kwa maana huwaburudisha bwana zake nafsi zao.
Fungua Zaburi 92 na mstari wa 2.
Kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku.
Zaburi 72 mstari wa 7.
Siku zake yeye mtu mwenye haki atasitawi, na wingi wa amani hata mwezi utakapokoma.
Ndio. Turudie tena hapo, rudia tena hapo.
Siku zake yeye mtu mwenye haki atasitawi, na wingi wa amani hata mwezi utakapokoma.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma neno la Mungu, neno la Mungu limemweka mwamini kwenye kiti cha mema. Mtu anapoamini, Biblia imemweka mtu ambaye anamwamini Kristo, hata kama yeye anajiwazia vibaya, lakini Mungu anamwazia huyo mtu mema. Na Biblia ukisoma inaonyesha njia ya mwenye haki, maisha ya mwenye haki hayarudi nyuma. Maisha ya mwenye haki yanasonga mbele. Mwenye haki anatoka utukufu hadi utukufu. Mwenye haki anatoka imani hadi imani. Na ndio maana Apostle Ndegi anasema maisha ya mwenye haki hakuna kurudi nyuma. Mtu aliye ndani ya Kristo hawezi kurudi nyuma. So nataka niseme kitu kimoja, ya kwamba kufanikiwa ni kiroho. Kufanikiwa ni kiroho. Kufanikiwa ni jambo pana. Na kufanikiwa kuna mambo mengi ambayo mpaka ili kongamano linaisha, Roho Mtakatifu atakuwa amesema na kila mwanamke ya kwamba abonyeze kitu gani, akanyage wapi ili aishi maisha ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. So wakati ninawaza kwa habari ya mafanikio, Roho Mtakatifu akaniambia nyuma ya kila mwanamke aliyefanikiwa kuna madhabahu. Haleluya. Nyuma ya kila mwanamke aliyefanikiwa kuna madhabahu. So nataka unisaidie kumuuliza jirani yako ya kwamba unayo madhabahu? Uliza mtu mmoja, unayo madhabahu? Nisikilize mtu wa Mungu. Mtu hawezi kukuambia ya kwamba ukilima tikiti unatoka. Lazima akuonyeshe madhabahu, kwa sababu kuna watu wanafanya hivyo na hawatoki. Kinachosababisha mtu apige hatua ni nguvu ya madhabahu. Sasa madhabahuni watu wanafanikiwa kwenye kitu gani? Juzi nilikutana na dada mmoja, Sio mkubwa, ni dada. Na alipokuja kwangu alikuwa ananielezea maisha yake. Kuna watu wanapita maisha ambayo unaweza kufikiri ni drama, lakini ni kweli. So akaniambia nilipita kwenye changamoto fulani ya ndoa. Akaniambia pastor, nilijaribu kujiua 3 times. Nimejiua kabisa kwa sababu mume wangu alinifanyia vitu vigumu. Na nikaamua kutoka kule nilipokuwa Njombe, nikaja Iringa. Nilipokuja Iringa, rafiki yangu akaniambia, huyo mume wako anarudi ndani ya siku hizi, nataka nikupeleke kwa mtaalamu. Kwa sababu kama umefanya kila kitu na hajarudi, nataka nikupeleke kwa mtaalamu. Nataka nikuambie, usione watu wanaishi, usione watu wanachuchumia, usione watu wanaendesha, usione watu wanacheka kwenye ndoa zao. Hakuna mtu anayeweza kuishi maisha ya kufanikiwa kama hana madhabahu. Yule dada bwana aliniambia, nilipofika pale kwa mtaalamu, akaniambia nilete vitu fulani hivi, sivikumbuki, vitu fulani vya gengeni. So vilivyovileta, akaniambia vua nguo zote, kaa hapo. So mtu anapokuelezea, akikuelezea, try to imagine. Nikakaa, yule mtaalamu akaanza kunimwagia vitu, ananimwagia vitu, ananisemesha, ananipiga, ananipiga. Baadaye akaniambia kila kitu kimekaa sawa. Akanipa na dawa, akaniambia kavae nguo zako, akanipa na dawa, akasema hizi dawa utaoga, ukishaoga atarudi. Sasa pastor, nilioga. Nilioga havijarudi. Nikamfuata tena rafiki yangu akaniambia hivi, nina mtu nakupeleka Ilula, kule kule Iringa kwetu. Nakupeleka Ilula. Huyo hii haichomoi. Akasema ndani yangu nikasikia hivi, kwa nini usiende Living Water? Kwa nini usiende Living Water? Huku amekusha kuchanja, huku ameshakudhalilisha. Kwa nini usiende Living Water? Akasema nilikuja hapa kimya kimya bila kukwambia. So nikaamua nikae tangu mwaka jana, amekuja kuniona mwaka huu this February. Akaambia nikaamua nikae kimya kimya nione kwamba nimjaribu Mungu itakuwaje. Anasema the first day naingia kanisani, niliamua kuweka moyo wangu wote hapa. Mungu ameshughulika na mimi. Cha kwanza alinipa amani. Cha pili akanipa majibu, akanipa hekima ya kufanya. Cha tatu kila nilichopoteza kikakaa mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nataka nikuambie kitu kimoja. Wewe ni madhabahu, number 1. Wewe ni madhabahu. Na access tuliyoipata ya sisi kuwa madhabahu ni kupitia madhabahu kubwa ya Calvary. Haleluya. Nasema haleluya. Sasa mimi ni madhabahu, nikamuuliza Roho Mtakatifu, mimi ni madhabahu, na mimi kama madhabahu ina maana naitumia sadaka ya Calvary mimi kuwa madhabahu. Akasema ndio, lakini wewe lazima uwe dhabihu ili wewe uwe hekalu la Mungu, na madhabahu iwe ndani yako na ibada yako iwe na maana, sio tu kazi ya Calvary, lakini wewe uwe dhabihu. Sawa sawa na Warumi 12 mstari wa kwanza anasema basi toeni miili yenu iwe dhabihu takatifu, ndio ibada yenu yenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikiwa madhabahu ina maana moyo wangu is an altar. Nikiwa hekalu, moyo wangu ndio madhabahu yenyewe. Na moyo wangu ukiwa vizuri na mbingu, inamaanisha ya kwamba majibu ya maisha yangu yanapatikana, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mawazo mabaya, uzinzi, kijicho, wivu, matukano, yote yanatoka ndani ya moyo ya mtu, na alivyo mtu ndani ndivyo alivyo nje. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake, hivyo ndivyo alivyo. Haleluya. Nasema haleluya. Utaandika Marko 7:21 22, sitasoma. Mathayo 5 na mstari wa 8, Warumi 12 na mstari wa 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Roho Mtakatifu akaniambia neno la Mungu linasema katika Mathayo 18:20 na Waebrania 10:25. Mathayo 18:20 inasema kwamba walipo wawili watatu kwa jina langu mimi nipo. Biblia inasema Mungu ndani yetu anakaa, lakini katikati yetu yeye anatembea. Anasema katika Waebrania sura ya 10:25 ya kwamba msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, Bwana Yesu asifiwe. So nataka niongelee vitu vitatu, ya kwamba wewe ni madhabahu na Calvary ndio chanzo cha mimi na wewe kuwa madhabahu ama hekalu la Mungu, lakini Mungu ametuamuru ya kwamba tusiache kukusanyika. Kwa maana hiyo kuna madhabahu ya tatu ambayo inaitwa kanisa. Haivunji ya kwanza wala haivunji ya pili, lakini kuna nguvu ambayo Mungu ameiweka kwenye madhabahu ambayo inaitwa kanisa, kwa maana ya building, sio mwili wa Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hebu muulize jirani yako kama amenielewa, kwa sababu ndio ninaanza kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu. Unaona wanawake barabarani unawatamani, yamkini na kuingiza kwenye network marketing. Unaona wanakwenda, wewe uende, unauliza tatizo liko wapi? Wewe unaweza zaidi yao, iko wapi? Watu wanakwenda kuomba kazi wanapata, shida iko wapi? Umesoma kuliko wao. Nataka nikwambie, watu wanapendeza wakiwa wao kwenye madhabahu. Watu wanafanya vitu vya ajabu kwa ajili ya kufanikiwa. Na sisi kama wanawake wa Mungu lazima tuheshimu mahali ambapo Mungu ametuweka na tunaenda kuabudu, panaitwa kanisani. Haleluya. Nasema haleluya. Sasa kanisa sio taasisi. Kanisa ni kiungo. Haleluya. Kanisa ni kiungo. Na kanisa linaweza lisiwe kamili kwa sababu Kristo bado analisafisha, lakini kusudi la kanisa liko kamili na lina nguvu. Kanisa ni project ya Mungu mwenyewe hapa duniani. Kanisa ni mahali ambapo sio tu kuna speaker, sio kuna maua, kwa sababu hata ukumbini vipo, viti vizuri vipo, lakini kanisani ni mahali ambapo kuna mtembeo halisi wa nguvu za Mungu. Kanisani ni mahali ambapo kuna viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana ambavyo vinahudumia maisha ya wanadamu. Haleluya. Nasema haleluya. Ndio maana nataka nikwambie kitu kimoja. Unapokuja kanisani lazima uwe focused. Lazima ufocus. Usipo focus kwenye kanisa, kila mtu anaingia anahitaji msaada wa Mungu. Watu wengi wakifika kanisani wanashindwa kupokea kwa sababu wanatafuta miunganiko ya wao kwa wao kabla hawajatafuta muunganiko na madhabahu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sikiliza, kinachomfanikisha mtu ni madhabahu. Na sio kila madhabahu Mungu anakupanda. Mungu anakupanda kwenye madhabahu anayojua ya kwamba hiyo madhabahu itakusaidia. Juzi nilikuwa naambia tu kanisani ya kwamba Biblia inasema mtu anayetafuta mke sio anayetafuta mke kwa maana ya kusearch, anaye find. Wewe unawezekana unatafuta mahali pa kuabudu, lakini Mungu na mahali anataka ukaabudu. Kwa hiyo wewe haupatafuti kwa maana ya kusearch, unapatafuta kwa maana ya kupapata. Oh my God. Hallelujah. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Kama hujaelewa utamuuliza jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize mtu wa Mungu. Mafanikio ya mwamini, hakuna mtu mwenye akili anatembea bila madhabahu. Hakuna mtu ambaye anatembea bila madhabahu, hatatembea uchi, atavaa, hatakosa chakula, atakula, ila ile kubasti kwa mafanikio, maisha yaende. Bible inasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya kila falme na mamlaka, wakuu wa giza hili na pepo wabaya. Mtu wa Mungu huwezi kutoboa. Hutoboi bila nguvu ya madhabahu. Kwa sababu haijalishi size ya mwili wako, kinachokupa nguvu ni madhabahu. Ni madhabahu ambayo iko nyuma yako. Na unapokuwa connected na madhabahu, moto wa madhabahu unakuwa moto wa maisha yako. So anayepambana na wewe anapambana na madhabahu. Anayekucheza na wewe anacheza na madhabahu. Hata wakiloga, kama wewe ni mtu wa madhabahu, wewe ni mtu wa maombi, wewe ni mtu wa ibada, wewe ni mtu wa sadaka, wewe ni mtu wa kujidhabihu. Nataka nikwambie hakuna uchawi, hakuna ulonzi, hakuna vikao vya siri, hakuna uganga, hakuna madhabahu ya ukoo. Nataka nikwambie mimi ni mtu wa Tanga. Unapoongelea swala la madhabahu zipo. Watu walipopanda madhabahu ya umasikini.
Madhabahu ya talaka, madhabahu ya magonjwa. Sisi ambao tumeokolewa kwa damu ya Yesu tunakaa kwenye madhabahu ya Mungu aliyo hai. Chanzo chake ni Calvary, lakini anakaa ndani yetu na katikati yetu anatembea. Huwezi kuwa neutral mwanamke na ukafanikiwa. Huwezi ukawa neutral. Wanaosoma kitabu cha Ruth wananielewa. Wanaosoma kitabu cha Ruth wananielewa. Ruth, ukisoma kitabu cha Ruth deep, unagundua ya kwamba sio kwamba Ruth alimfuata Naomi kwa huruma za macho. Ruth kwao Moabu wanaabudu madhabahu. Ruth akasema sitaki tena kuabudu hii madhabahu. Hii madhabahu sitaki. Ninachokiamua, ninaambatana na huyu mwanamke anayesema ina uchungu, lakini anaabudu Mungu aliye hai. Haleluya. Nasema haleluya. Sikiliza, mtu anapotoka madhabahuni sio fashion. Mwangalie anapotoka. Huyo ni Opa. Mwangalie anapotoka. Usije ukadisconnect na madhabahu. Ndio unasoma neno, ndio unaomba. Na wengine wanaweza kusema sitoi fungu la 10 nasaidia yatima. Hiyo ni tabia ya nini? Huyu alikuwa anamshikia hela Yesu anaitwa nani? Yuda. Imekaa kama point ila sio point. Yaani kwamba hii perfume kwa sababu maskini kama point. Ila Yesu alisema sikiliza, maskini mnao kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome neno. Utaandika Rutu. Rutu sura ya kwanza na mstari wa 12 na mstari wa 14 na mstari wa 16. Mafanikio, kufanikiwa inawezekana. Lakini mtu aliyefanikiwa, can you imagine mtu anataka mume arudi aenda kuvua nguo. Hivi watu wapi hizo guts? Mimi niliwahi kuwauliza hivi chale. Mnaposema chale ni mtu anachorwa anachanjwa. Kwa mtu akaniambia anachanjwa, we! Mimi unipati. Mimi nikimbia. Unichanje. Sasa so unachanjwa mpaka na dawa. Mimi naogopa sindano. Lakini mtu yuko anataka anachokitaka. Anakaa hapo, anachanjwa hapa, anachanjwa hapa, anachanjwa hapa. Leo unataka kuingia kanisani saa 5, utoke saa 6:30. Wiki nzima uombi zaidi ya Jumatatu. Pale kanisani kwetu tuna maombi kila Jumatatu. Mimi huwa nawahi siku ya maombi, nafika nakaa. Mimi sifanyi mchezo na kanisa. Nakaa muda mchache sana kanisani kuliko muda ambao nautumia sehemu nyingine zote. So mimi kanisani sio mahali pa story. Kanisani hivi umewahi kuona mtu anakwenda kwenye madhabahu ya miti? Umewahi kuona mtu anakwenda kwenye madhabahu ya milima? Nimewahi kupita hapa Ocean Road, nilimkuta mama, nilijua anaogelea, ameweka miguu yake hivi, anafanya hivi yale maji. Mimi nikajua anaoga, nikaambiwa haogi yule na nguo, kuna kitu anafanya pale. So ili uweze kufanikiwa lazima uwe sacrifice. Lazima wewe mwenyewe uwe sadaka. Sadaka iliyo hai, lazima uwe sadaka. Lazima ifike mahali wewe mwenyewe umejidhira, inapokuja swala ibada wewe umekufa. Anaishi ni Kristo. Anaishi ni Kristo. Mtu wa Mungu bila kuomba, nataka nikwambie hautoki. Nikudanganye? Bila kuomba. Kuomba mwanamke ni kila siku. Kuna wakati utakuwa uombe mpaka mtu akikukuta hivi unaomba, ajue wewe ni kichaa, ila una akili zako timamu. Mwanamke mmoja anaitwa Hana. Pastor Margaret amemsema hapa. Ukisoma kitabu cha Samuel sura ya kwanza. Hapo nataka tusome kidogo. Tutasoma tu hapo. Samuel wa kwanza na mstari ule wa sura ya kwanza, Samuel wa kwanza na Samuel wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 17. Madhabahu imebeba majibu, mtu wa Mungu. Unajua sasa ni kizazi ambacho kila mtu anaona kwamba Mungu anakaa ndani yangu, Mungu unazini, Mungu anakaa ndani yangu, unasema uongo, Mungu anakaa ndani yangu, una hata hela ya kula, Mungu anakaa ndani yangu. Nisikilize, tunapokuja kwenye madhabahu, madhabahu inakutoa na amani. Ukija umefocus ya kwamba siendi kwa shoga, Siendi kwenye kusanyiko la kikoba, siendi kwenye kusanyiko la wanawake kikundi, na kwenda kuonana na kuisikia sauti ya Mungu. Unakuja umeinama, madhabahu inakutoa umeinuka. Haleluya. Nasema haleluya. Sisi kama wanawake na tumeamua kutembea na Mungu, kama hatutachukulia serious swala la madhabahu, kama tutakubaliana na uongo wa adui ya kwamba kanisani zinaendelea vurugu mechi na sio sauti ya Mungu, hatutafika kokote. Lazima ijulikane ya kwamba nimeenda kanisani na mume wangu, nimeenda na dada yangu, nimeenda na mke mwenzangu, lakini nimekwenda mwenyewe mbele za Bwana, nataka kuisikia sauti ya Mungu. Haleluya. Nataka tusome Samueli wa kwanza 1 na mstari wa 17.
Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba.
Ndio. Ehe. Yes.
Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako.
Ehe.
Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena.
Ehe. Sawa. Madhabahu inaweza kufanya hicho kitu. Kuna watu ambao mmepaka vipako vyote vya chini ya maji, vya juu, vya kwenye miti, vya popote. Lakini nataka nikwambie, unapokaa serious na madhabahu, kwa sababu sura kukunjuka ni moyo kukunjuka. Huwezi kukunjua sura na mafuta, hujakunjua moyo na neno la Mungu. Hivyo vitu vinapishana, havikai mahali pamoja. Nataka nikwambie, madhabahu ina nguvu ya kukutoa na amani, kukutoa na amani, amani kamilifu. Alafu hutajua kwamba nini kimetokea, lakini kuna kitu kimetokea. Madhabahuni sio mahali ambapo kuna sauti za wanadamu. Madhabahuni ni mahali ambapo kuna sauti ya Mungu. Mimi wanafanya kazi na timu ya praise. Nawaambia hapa tupo kwa ajili, amna mtu anaweza kala sauti yako hata upindishe kiasi gani. Kuna mtu amekuja huko, maisha yamempiga, ameamua kuja niende kanisani nikaangalie, alafu anakuta unayumbisha sauti, unamcheza na akili yake. Hapo anakuwa sauti yumbisha. Tuzione nguvu za Mungu. Tuzione nguvu za Mungu. Hapa ni mahali ambapo watu wamekuja kukutana na Mungu. Lazima tuwe serious. Unapokuja mbele za Bwana, mtu wa Mungu, hauna kipindi unachokipenda. Hapa sio ITV. Hapa kila kipindi ni kipindi chako. Kipindi cha maombi ni kipindi chako. Kipindi cha sifa ni kipindi chako. Usiangalie mtu mwingine. Usiangalie watu wanasema nini. Madhabahu ina nguvu ya kukuchomoa kwenye kila huzuni, kwenye kila masikitiko, kwenye kila uchungu. Nataka nikwambie, Panadol haifiki mahali popote, haiwezi kusababisha ukafanikiwa, lakini neno linapenyeza mafanikio kwenye mishipa ya moyo, misuli ya moyo, uso wako. Neno linakuchambua na kuweka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahuni unatoka na amani, kwa sababu kanisa pia ni shule. Kanisa ni shule. Biblia hakuna kitu haijaandika. Biblia imeandika kuhusu hela, kuhusu kuvaa, kuhusu mume, kuhusu watoto, kuhusu mimba kutoka, kuhusu watoto kufa. Biblia imeandika kila kitu. Na hao watu walifanikiwa. So unapokuja kanisani sio mahali pa kishabiki. Lazima uwe uje kanisani kimkakati. Rutu hakuandamana na Naomi kama vile kishabiki. Naomi hakuwa anavutia, lakini madhabahu ilikuwa inavuta. Aliandamana kimkakati. Na ndio maana walipofika kule kwa Naomi, Rutu alianza kutumika. Hakuwa anamtumikia yule mwanamke, alikuwa anatumikia madhabahu, kwa sababu kwao kaacha madhabahu, wanajua. Kwa anatumikia ile madhabahu na anajua nguvu ya kutumikia madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema haleluya kanisa la Bwana. Nasema haleluya. Ili wanawake tufanikiwe, tuithamini madhabahu, kwa sababu madhabahu imebeba majibu yetu na vizazi vyetu. Madhabahu imebeba majibu yetu na vizazi vyetu. Mimi ni mchungaji, naongoza kanisa. Mimi nikienda kanisani, Siendi kuhubiri. Hicho kitu nakifanya kwa sababu nampenda Mungu. Lakini mimi nikienda kanisani, kama nina uwezo wa kulia kwa sauti, naogopa washirika watanishangaa. Kwa sababu kuna wakati nasikia kupasuka, kupasuka kabisa, yani nipasuke. Yani niambie Mungu, hebu na mimi ona moyo wangu. Najua anauona. Mahali ambapo siangalie kwamba kuna mtoto wangu yuko hapo, mume wangu yuko hapo. Juzi binti yangu ananiambia, mama, na mimi leo Sunday school nilikuwa nalia kama wakubwa. I was like, takuwa amechungulia huyu. Wanalia. Nikaenda kumuuliza, umelilia nini? Sasa na mimi nilikuwa nalia kama wakubwa. Baba akamwambia mlia tena, akulia pale. Haleluya watu wa Mungu. Sikiliza, unakwenda kwenye madhabahu alafu unakuwa na other business, autoboy. Autoboy. Badala ya kutoka na amani, unatoka na huzuni. Kata. Kata hiyo system. Unapokuja nyooka, macho yako yawe yamenyooka ya kwamba Mungu, sema na maisha yangu. Mungu, mtumishi wako huko anapoandaa neno, sema na maisha yangu. Mungu, mimi sina lolote, sina ajenda yoyote kanisani. Sina ajenda yoyote. Nahitaji kuisikia sauti yako. Sauti za wanadamu naweza kuzisikia nikitaka kwenda kokote, lakini ninapokuja kanisani, sema na maisha yangu. So Mungu alinipa mimi fursa ya kumwabudu ndani ya hema yake. Nikaona watu kanisani, mimi ninapohubiri, Mungu pia anasema na mimi. La sivyo mimi sina mahali pa kusikia neno. Mungu anasema na maisha yangu. Kuna vitu huwa ninavisema na mimi mwenyewe navisema kwa mara ya kwanza. For the first time. And I admit kwamba Mungu anasema na mimi. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Ana akuishia kusema, oh, mimi Penina anasema, unajua mimi mume wangu sijui nini. Oh, na mimi nijibu kwa maneno. Alijua ya kwamba kama Penina ananitonesha, majibu yangu yatoka kwa mamangu mzazi. Mume wangu. Nani? Mume wangu amenipa sadaka shilingi ngapi? Ile sadaka aliyempa ni kubwa, alichokibakiza maisha yao. Anaambia mimi sio bora kuwa toa saba, sasa nisikilize. Ninachokihitaji hauna, anacho Mungu. Nitaenda madhabahuni, nitatoa sadaka, lakini naamini ni sadaka. Nitaenda pale, nitaomba. Eli anamkuta Hana anaomba. Alijua ni mwanamke ambaye amelewa. Jinsi ambavyo hakuwa anaangalia in your face, hakuwa anaangalia elimu alionayo, hakuwa anaangalia nguo aliyovaa. Unapoenda kwenye madhabahu, hakuna cheo, hakuna baba kwenye madhabahu, hakuna mama kwenye madhabahu, hakuna mkurugenzi. Hata mkurugenzi unayemheshimu ana madhabahu. Hizo suti anavaa kutoka madhabahuni. Lazima tuwe serious na madhabahu. Imebeba majibu. Can you imagine? Hana anakutana na Eli. Mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie kitu kimoja. Nguvu ya madhabahu sio ile carpet. Hii madhabahu ina nguvu sawa sawa na neema ambayo anatembea nayo mtumishi wa Mungu. Sawa sawa. Na ndio maana unapotoka, Hana anaambiwa na Eli, mwanamke mlevi. Hakusema umeniambiaje? Eli, maneno hayo umenitamkia mimi. Yaani huyu kuhani amenitamkia mimi. Akamwambia sio hivyo, kwani sio hivyo. Alishuka. Kuna mtu ananielewa? Kwa sababu alijua ya kwamba hata akiniambia mpumbavu, akibadilisha tu neno hapo, akitamka jingine linanipata. Akibadilisha neno, hakusema hapana, Eli umeniambia nini mpumbavu? Natoka kwenye madhabahu. Sasa sikiliza majibu ya maisha yako. Kuna mahali Mungu amekupanda, na ukisema ya kwamba ukimbie madhabahu ya Eli kwa sababu amekuita we mlevi, uende mahali pengine, kumbe lilibakia maneno mawili mbele, aseme ya kwamba nenda na amani yako, Bwana akupe haja ya moyo wako. Haleluya kanisa la Bwana. Nasema haleluya. Kwa madhabahu kuna majibu ya maisha yetu. Sasa hatu focus na madhabahu, tuna focus na vitu vingi vingi vingi, kavaaje, katokaje, kaguswaje. Yani as women, so kuna mambo yanakutinga, mambo ya mtaani tena yapo kanisani, yapo. Hapana, mtu wa Mungu, haya mafanikio mama amesema hapa, wewe fungu lako. Unapotia mguu wako hapa wanaomba. Ukiona kuna mtu anakuongelesha, pita mbele Baba, katika jina la Yesu. Asante. Kimbia mtu mmoja, fanya ibada.
Maombi. Muda wa maombi unatafuta mtu, nani msaidie mtoto, nani? Nani? Nani msaidie mtoto? Naomba mtoto, naomba. Unasubiri useme ile nyimbo gani ya praise? Nimeisahau ile. Waweza, shika mtoto. Waweza Bwana wa. Sikiliza, usichague kitu cha kufanya. Usichague kitu cha kufanya. Lazima uhakikishe ya kwamba ibada yako unaipata. Haijalishi aliye mbele ni nani, lakini wewe hujamfuata mwanadamu, wewe umemfuata Mungu. Kusudi la kanisa ni kubwa kuliko madhaifu ya kanisa. Kubwa sana. Hapa watu wako kwa ajili ya kusafishwa. Anasema analisafisha kanisa lake, anakuja kulichukua, anaendelea kulisafisha. Haleluya. Zakaria aliingia kwenye madhabahu, alikuwa hana mtoto. Mungu akasema hakuamini, akapigwa ububu, akatajua jina la mtoto, akapigwa ububu. Hakuongea mpaka siku mtoto anazaliwa. Akonfirm jina. Nini? Kwenye madhabahu. Kwenye madhabahu. Wewe ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Lakini kanisa, Mungu ameweka kusudi la kimaajabu kwenye kanisa na amewaweka watumishi wake kimkakati, akaweka mahali ambapo ndipo matamko yanatoka. Ndio matamko yanatoka. Hakuna neno dogo madhabahuni. Ikisemekana kwamba wewe ndio mwanamke uliyefanikiwa mwaka 2024, ukidharau hilo, unakisubiria neno gani? Kwa sababu madhabahu inavyosema ndio hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasoma Luka 1 na mstari 21 mpaka 25. Utaona kwa habari ya Zakaria anapokea mtoto. Haleluya. Nasema haleluya. Lakini madhabahuni ni mahali pa nguvu za Mungu. Ndio maana unaweza ukaja umesoma kama mti mkavu, akasimama hapa mwenye nguvu, alafu ile nguvu ikakuathiri, kwa sababu hapa ni kuna mtembeo wa nguvu za Mungu za kimaajabu. Nilikuwa naambia juzi kanisani ya kwamba malaika kanisani ni wengi kuliko wanadamu. Wengi kuliko wanadamu. Nilikuwa namshuhudia mume wangu, naambia na wiki kama 5 nikiwa pale kanisani naomba pale mbele, nasikia mtu, sisi kanisani kwetu kuna feni kwa ajili ya kama vile kwa ajili ya mtu anayepiga drum. Nasikia mtu ananipepea. For the first time nilijua ni Flora. So nilimgeukia nilimuwasha kwamba hebu abu acha kunipepea. Kugeuka hivi Flora yuko upande wa huku. Jumapili nyingine nikafikiri binti mwingine. Alafu sikumkuta tena huyo binti mwingine. Jumapili nyingine nasikia tena mtu ananipepea. Ikabidi tu nimwambie mume wangu kwamba mimi pale nilipokuwa mbele kuna mtu ananipepea pale. Akasema hapana. Akaniambia ni angels. Siku moja tukawa discuss mimi, Flora na Pastor David na mume wangu. Pastor David akasema, mama nimepepewa mara tatu. Mara tatu na mimi nikasema ili ngoja nijitegeshe, ili feni inanifikia. 3 times. Na abu unapepewa. Na abu unapepewa. Flora akasema, mama mimi nilikuwa chini. Nikapepewa na sasa upepo unanipepea hivi. Mtu wa Mungu, ukija kisista du, ukija kwa ajili ya kuchukua habari za watu, ukija kwa ajili ya kuchunguza maisha ya watu, ukija kujua Eli anaendeleaje, ukija huwezi kuona mtembeo wa kimalaika. Hapa ndani kuna malaika wengi, malaika wa kimaajabu. Unapokuja uko serious, unapokuja uko serious, unatoka na majibu ya maisha yako, sio mwakani, saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo. Na ndio maana usiruhusu chochote kanisani, usiruhusu. Usiruhusu, usitoe nafasi. Wewe umekuja kwenye madhabahu. Asiyekuwa connected na madhabahu hataki kuwa connected na wewe, kwa sababu hautapokea mambo yanayoendelea kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 8:18. Tunaongelea mafanikio. Unajua utajiri sio mtaji. Utajiri sio mtaji. Sio mtaji. Utajiri sio urithi. Baba anasema nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa sababu yeye ndiye anayekupa nguvu ya kufanyaje? Sio nguvu ya kupata kazi, nguvu ya kuwa utajiri. Utajiri ni nguvu, sio elimu. Na ndio maana hata waliosoma wanaweza kuwa sio matajiri. Ni mpaka mtu ambaye anaweza kuaccess Nguvu za rohoni kwenye eneo la utajiri. Utajiri ni nguvu. Na ndio maana mtu yote mwenye akili, hata kama ana mtaji, hata kama ana fremu, hata kama ana chochote, lazima atafute nguvu kwanza. Lazima atafute nguvu. Sio nguvu za ugali, ni nguvu za rohoni. Hapa tunakuwa charged na neno la Mungu, tunakuwa charged kwenye maombi, unatoka huko full charge, na ukiendelea ukifika nyumbani pia unazidi kujichaji. Mtu wa Mungu, hizo nguvu za Mungu ndani yako zinasababisha unayamuru mafanikio na yanakuja. Haleluya. Nasema haleluya. Wewe unafungua genge, unaanza kuuza vitumbua bila nguvu. Wewe unafikiria wanaomaliza hapo ni watu ambao sio na nguvu? Sio mtaji peke yake, ni jambo la rohoni. Watu wapo kiroho. Miaka 5 imepita, binti mmoja mrembo sana, binti mmoja wa kifahari alinifuata nyumbani mwangu. Huyo binti pochi yake ile classic, yaani kila kitu chake tunaona hey, huyu anajielewa. Alichoongea, mimi sikuamini. Niliamini kwa sababu ni analia mfululizo. Anasoma chuo na anafanya biashara. Kila anachokifanya shuleni na mtaani kinapaa. Sasa kilichotokea, wakatokea watu wenye nguvu zaidi yake, wakaabort ule mtego wa kiroho. Alafu kuna ile mtu anaibiwa yuko macho hivi, hela nyingi anaibiwa yuko macho, ndio yeye aliibiwa yuko macho. Anasema pastor, mimi hapa, mimi nina mganga Handeni. Kabla sijaingia chuo, mimi nakuwa wa kwanza pale kwenye geti la chuo, pale huwa namwagaga dawa. Pale huwa namwaga dawa kabla sijaingia chuoni. Alafu napita, anayekuja nyuma yangu ni mtumishi wangu. Huyo dada ana hela. Hey. Ana hela. Ila siku hiyo alikuja watu wana nguvu za kuvuta hela kumshinda. Anasema walinisalimia hivi. Sielewi niliwapeleka mpaka pastor, sijaibiwa njiani. Mimi nimeibiwa kwenda nao kwenye ATM kutoa, nikaenda nao nyumbani nikatoa, walivyoondoka nikaamka. Sio nikaamka kwenye usingizi, nikarudi duniani. Pastor, sina pa kuanzia. Pastor, sina pa kuanzia. Binti ni mweupe mrembo, kibegi cha LG, ana iPhone, yani yuko anaongea sauti fulani ya kisomi, kumbe ana madhabahu. Alafu kuna mtu kwa first year anabuza toka na mbili pale. Unatikisha kichwa, kuna mtu kabla ya kutikisa kichwa kaingia rohoni ili aweze kushinda. Sijui kuna mtu ananielewa. Haleluya. Nasema haleluya. Maisha ya madhabahu ndio maisha yanaweza kututoa sisi kama wanawake. So nguvu ya kufanikiwa, nguvu ya kufanikiwa. Pesa ina nguvu yake. Mradi unaotaka kufanya una nguvu yake. Lakini lazima uwe na backup ya nguvu ya kiroho. Madhabahu yako ya ndani, huku ndani huku, huku ndani huku, lazima pawe hai. Sikiliza, huko ndani huko pakiwa na matendo ya mwili hayo, kijicho sio kitu gani, mafanikio no. Upati wivu, sijui masimango, malalamiko, hapa hapa pakiwa pako vizuri, hauwezi kufanikiwa. Hapa ndani muda wote, hata kama sio muda wa maombi wewe unaomba, hata kama sio muda wa kusifu wewe unasifu. Hapa ndani pako hai. Ukija kanisani sio mpaka nyimbo ya 5 ndo umeibuka. Umeingia tu nyimbo ya kwanza upo connected, kwa sababu moto ndani haujawahi kukata. Moto ndani haujawahi kukata. Sio nyimbo ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka unaona kama kanisa linakurudisha nyuma. Lakini unaingia tu, maombi yameanza, umejumuika. Kwa sababu gani? Madhabahu yako ya ndani ipo hai. Unataka kufanikiwa, unahitaji altar. Unahitaji kuwa active. Unahitaji kuwa active kwenye madhabahu ya maombi, kwenye madhabahu ya ibada, kwenye madhabahu ya kutoa. Kwa sababu ili uwe kwa madhabahu lazima mwili wako uwe sadaka. It is unquenchable. Huwezi kukwepa kutoa, haikwepeki.
Haikwepeki. Mimi na mtu wangu kanisani alikuwa mbishi. Juzi yeye kuniambia, bwana mama sikiliza, kumbe hukutoa ni kweli. Nikamwambia kwani ulikuwa unafikiriaje? Ah, mimi nilikuwa naona kama vile yani njama njama tu. Ha. Sasa tunatoa hela ya ujenzi, njama njama inatokea wapi? Sasa basi tu. Lakini si juzi nikaahidi 50,000 bwana. Nilipoitoa. He? Kwanza nilikuwa sina kabisa, sina channel nilipata 50,000. Nilipata 50,000, nikapata na hela nyingine. So ina hela nyingi, nina hela nyingi mama. Nikamwambia kaa nazo, ni hela zako, Bwana akubariki. Ukisikia tena kutoa toa, ukiamua kukaa nazo kaa nazo. Kwa sababu huwezi kujaza machozi bila sadaka. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Unahitaji kuwa hai. Kuwa hai kwenye eneo la madhabahu ya kwako wewe mwenyewe, na unapokuja kanisani. Mtu wa madhabahu sifa yake ya kwanza ni kutii. Sifa yake ya kwanza mtu yote madhabahuni ni kutii. Kuna kitu kabisa hujaelewa. Yaani hujaelewa kabisa, hujaelewa kabisa. Lakini umetoka madhabahuni. Hebu nitii. Sifa ya kwanza, watu wanapewa vitu vigumu. Jamani, sisi kanisani hatuna vitu vigumu kwenye kuabudu. Hapa tukijisikia upige magoti unapiga, kuinama unainama, kuinua mikono unainua, ukiamua kulia. Yaani sio kama kuna formula ukija unaanzia hivi unafanya hivi. Wewe mwenyewe kadri Roho Mtakatifu anavyokuongoza. So ukija hapo ukiambiwa inua mikono, unasema ah, mambo ya kisichana. Kwa umri uliofikia. Ah, wafanya huko kuna mama watu wazima wanarudi hivi. Mibonge kuliko wewe hivi. Madhabahuni, masharti magumu, wanavulishwa nguo, wanapakwa dawa, wanawake wanadhalilika nyie. Wanawake. Kwa sababu wanawake madhabahuni hawapeleki kitu kimoja, wanapeleka mume, wanapeleka watoto, wanapeleka kikoba, wanapeleka duka, wanapeleka afya mama yake mzazi, wanapeleka afya ya dada yake, wanapeleka. Yaani wanawake madhabahuni wanapeleka vitu vingi. Hautakii kuja kistaarabu madhabahuni. Yaani unapoingia hapa, unapoingia pale kwenye mlango, tayari nguvu inakuchukua kwa sababu ya maandalio ya moyo wako. Nguvu inakuchukua. Watu wanafikiri unajifanyisha, hujifanyishi. Nguvu inakuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusimama kwa miguu yako hapo leo. Nilikuwa namtania binti yangu mmoja. Namwambia mimi nikiwa mbali nakusikia unavyolia, unaliaga hii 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 hii. Namtania alia hii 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 hii. Lakini mimi naelewa anachokifanya. Yuko madhabahuni, angalia kuna mchumba hivi, mchumba anatokea huko au atanionaje? No. Yaani hapa nilipokuja nina masaa machache. Kwa kila mtu anafanya kama chizi. Kama chizi. Yaani tuna dakika chache, kama neno linapokuja mtu anapokea kama vile sijui nini. Yaani anapokea Mungu amesema, Mungu amesema, Mungu amesema. Kwa sababu mtu wa Mungu, haiwezekani tuisikie sauti ya Mungu kila siku na tuwe wale wale. It's either kuna shida kwa Mungu, kuna shida kwetu. Na kwa Mungu hakuna shida. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Nisikilize, mama hapa anasema usitoke, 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 usitoke. Mimi nakwambia kuna watu wanafunga safari saa 6 kwenda kwenye madhabahu. Kwenda saa 6 ndo anaenda, sio anarudi. Saa 6. Hebu ngeukie mtu mmoja mwambie unaweza kuongeza userious kidogo. Mwambie tu unaweza kuongeza userious, mgeukie unayemudu, mwambie unaweza kuongeza userious kidogo kwa Mungu. Sikii sauti, mnanong'ona hivyo. Haleluya. Unakwenda kwenye interview hauna backup ya madhabahu. Unafikiri watoto wameenda pale na vyeti? Hawajaenda na vyeti. Backup ya madhabahu, backup. Hana alikuwa anaomba mpaka na mtoto alikuwa atokei. Katokea jamaa mmoja akamwambia nenda na uwe na amani. Bwana akupe haja ya moyo wako. Simple like that. Mtu ameomba kaja mwenye madhabahu ambaye Mungu amemwamini hapo. Sijui kama unaelewa mtu wa Mungu. Unajua sisi hatujaambiwa tu struggle, sisi hatujaambiwa tu tuna struggle tu wenyewe, tunajistrugglisha. Kaambiwa tu mlenda uwe na amani. Bwana akupe haja ya moyo wako. Sisi madhabahu inasema kila siku. Kama vile unapancha, kuna kitu nakitaka Mungu seme na mimi mwenyewe kwenye ndoto au kwenye Waziwazi. Sasa waziwazi gani zaidi ya hiyo? Inua mikono yako juu kwa Bwana. Funika macho yako. Nataka umwambie Baba kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Mungu, nifunulie ufunuo wa kutembea na madhabahu kwa upya. Kwa njia ya maombi, kwa njia ya sadaka, kwa njia ya ibada. Mungu, kama umenipanda mahali hapa, yako majibu yangu. Ninapoongea na wewe ongea. Na wewe omba, mwambie Mungu, ninapoingia hapa, hapa kuna majibu yangu. Kuna majibu yangu wakati wa sifa. Kuna majibu yangu wakati wa neno. Kuna majibu yangu wakati wa sadaka. Yako majibu ya maisha yangu. Mwambie Mungu akusaidie. Jiombee wewe mwenyewe. Umetokea Mwanza, umetokea Iringa, popote ambapo Mungu amekupanda huko. Mwambie Mungu kwamba ile sauti unayosema na mimi pale, sita ignore. Nipe kuingia kanisani, kuto kuondoka na maneno ya jirani. Sitakubali. Madhabahuni watu hawatoki na hivyo vitu, hawatokagi. Jiombee, jiombee, maliza kujiombea. Mwambie Mungu, this time sitakuabudu kistaarabu. Kama kupiga kelele nitapiga. Kama kusujudu nitasujudu. Mimi nakwambia kitu ambacho nimekiona. Mimi sio matokeo ya wazazi wala shule. Mimi ni matokeo ya madhabahu. Nimeweka pamba kila kona. Nimeweka pamba, niko focused na madhabahu. Hakuna mtu wa madhabahu ambaye ni maskini. Madhabahu jambo linalofaa kwa maisha inafanikisha kila kona. Madhabahu za giza zinatoa watoto. Kwa nini hapa wasitoke watoto? Madhabahu za giza zinatoa utajiri. Kwa nini hapa wasitoke utajiri? Nataka nikwambie hii madhabahu ina nguvu za ajabu. Nataka ujiombee. Jiombee kuyapokea yote ambayo yanatoka kwenye madhabahu ya Bwana. Endelea kujiombea. Na kuabudu